Kwa wale ambao mnifahamu, ningependa kujitambulisha kwanza. Mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo, na kama mmenifuatilia kwenye mitandao, napenda kutumia abbreviation ya jina langu kama EBM, na ninatumia EBM Scholars kwenye masuala mazima ya fursa mbalimbali za kwenda ughaibuni. Mimi ni mnufaika wa masuala mazima ya scholarship, na ninaamini kwamba ni ndoto ya watu wengi kwenda katika nchi mbalimbali. Kuna njia nyingi sana za kwenda nje, ila njia ya elimu mimi huwa naipa kipaumbele sana, kwa sababu ninaamini kwamba unakuwa na control kubwa sana, everything is on you, tofauti na njia nyinginezo. Njia nyinginezo utazungumza, oh bwana, kuna lottery, sijui kuna hii, kuna hii, zinategemea factors nyingi nyingi ambazo ziko nje yako, ila njia ya shule iko kwa mikononi mwako. Tukitaja vigezo hivi hapa, tutakuja kuvitaja, utajikuta kwamba it's on you. Kwa ukija kukosa usianze kulaumu, oh bwana, ujue mimi na mkosi. Hamna mkosi. Wakisema nataka GPA ngapi, wanataka GPA ngapi. Essay wakisema iandikwe namna gani, inabidi iandikwe essay inavyotakiwa. Kwa hiyo mimi napenda njia ya shule, na kama nilivyozungumza, nilikuja Marekani mwaka 2008 kwa kupitia scholarship mojawapo inaitwa Fulbright Scholarship. Sasa hiyo Fulbright kuna makundi mengi ndani ya Fulbright. Nililopata mimi ilikuwa ni Fulbright ya kuja kufundisha Kiswahili Marekani kwa mwaka mmoja chuo kikuu. Kwa hiyo nilifundisha mwaka mmoja, nilivyomaliza nikaomba scholarship nyinginezo, nikaenda kufanya masters katika chuo kingine. Nilianzia West Virginia then nikahamia California. Baada ya hapo nikafunga ndoa, nikapata green card kupitia kwa njia ya ndoa. Baadaye nikawa raia wa Marekani baada ya kujiunga kuwa mwanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo safari imekuwa ni ndefu kiasi fulani, lakini tunamshukuru Mungu. Ni kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tunataka nini na tunajua kwamba ni swala la muda, mambo unayotaka yatakuja kutimia katika mazingira hayo hapo. Sasa basi, tunapozungumzia hizi scholarship, tunazungumzia ni scholarship ambazo unapewa kutokana na vigezo na masharti ambayo yanazingatiwa. Tunasema ni merit based scholarships. Hawakupi udhamini wewe kwa sababu wewe kusema kwamba wewe ni yatima. Hawakupi scholarship wewe kwa sababu wewe ni mweusi. Hawakupi scholarship kwa sababu ulisoma kijijini, ulitembea peku maili 5. Hizo sababu za kupewa scholarship. Jiulize swali moja. Kwa nini hizi scholarship unazozitoa wako tayari? Mimi nilipewa scholarship ya dola 60,000 kusoma mwaka mmoja masters. Kwa nini wako tayari kulipa dola 60,000, milioni 120, milioni 150 nikasome masters Marekani? Kwa nini wasichukue milioni 150 wakasomesha watu chuo cha Dar es Salaam na Mzumbe na Sokoine pale? Ni kwa sababu wanataka wewe uje hapa na wenyewe wana faida wanazozipata. Kwa asilimia kubwa ya scholarship nyingi ni za wewe kwenda kusoma katika nchi ambayo ndio wanaotoa udhamini ule pale. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti ambayo yanazingatiwa. Na lazima ufahamu gharama ya kusoma ni kubwa mno. Wamarekani wenyewe wengi wao hawana uwezo wa kujisomesha wenyewe, wanabidi wachukue mikopo na wenyewe watafute scholarship. Kwa hiyo watu wa dunia nzima wanatafuta hizi scholarship. Kwa unavyokwenda kuapply hizi scholarship, usiende kilele mama. Huwa nina quotation moja ambayo huandika kwenye vitabu unavyoviandaa, inasema kwamba kwenda kutafuta scholarship ni kuingia vitani, kwamba either unaweza ukamuua adui yako au ukauliwa wewe. Kwa hiyo hakuna lele mama mle ndani. Usiende kwenye scholarship kwenda kueleza matatizo yako ili utegemee huruma. There is no mercy kwamba unaweza kueleza matatizo yako, mimi na tatizo hili na shida hii, hakuna vitu vya namna ile pale. Kwa hiyo usiende kwa kuzima moto. Wakikwambia kwamba tunataka mtu mwenye GPA fulani, wanamaanisha kile kitu. Wakisema kwamba elezea kwa nini tukupe scholarship, inabidi uelezee, uwashawishi kwa nini wakupe zile scholarship. Nitakuja kuzungumza hayo mambo yote in a minute. Nchi ya Nigeria ina population zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo ni sawa sana kuchukua Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, jumlisha wote ndio Nigeria. Kila jimbo utakalokwenda Marekani hapo utakutana na Nigeria. Hawana utani. Milioni 200. Sisi wa Tanzania bado tumezubaa. Ukutana na udaku kwenye social media unasema bongo sihami.
Wakati wenzako wanapambana. India tunafahamu kwamba madawa, vitabu, si vitu gani, kila kitu vinatoka India vingi. Very very smart people. Kuna 1.3 billion people India. Population ya Afrika nzima haijafikia ya India. Jiulize Wahindi wangapi wanatafuta hizi fursa. Njoo Marekani, angalia makampuni yote makubwa unayojua duniani, si WhatsApp, si Facebook, PayPal, madudu gani. Nani ni ma CEO? Ni Wachina. Nani ni hawa Wahindi? Wanatafuta fursa kuja kutafuta hizi hapa. Kwa hiyo wewe unabaki unashangaa, mimi nitapata tu. China kuna 1.4 almost 1.5 billion people wanatafuta hizi fursa. Mchina akipata fursa ya kuja Tanzania anaona ameenda Marekani. Jiulize ni Wachina wangapi wanataka kuingia Marekani wenyewe sasa. Kwa akikwambia bwana kajiandae na mtihani wa Kiingereza, kajiandae kwa sababu Wachina wanajiandaa. Watu wanaongoza mtihani wa Kiingereza, wanaongoza kwa GRE, GMAT duniani ni Wachina. Mtu anakariri miaka 2 before. Kwa is no joke. Unapoomba scholarship ya PhD, PhD Marekani ni miaka at least miaka 4 kwenda hadi 5. Unapewa dola 50,000 kwa mwaka. Maana yake wanakulipia dola 30,000 ni ada, dola 20,000 ni hela ya matumizi kwa mwaka. Kwa dola 50,000 kwa miaka 4 ni dola 200,000, karibia milioni 450 kwenda milioni 500. Wewe ni nani wakupe milioni 500 kwa kuandika CV ya kipumbavu, date of birth, marital status? Who cares kama umefunga ndoa? Who cares kama wewe ni Mkristo au ni Muislamu sura 5? Who cares kama wewe ni Muha au Mchaga? Hawatafuti tribal chief hapa. Kwa kuna makosa mengi sana ambayo watu wanayafanya. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba unapokwenda kutafuta hizi fursa, ingia full committed. Tukikwambia andika statement of purpose, andika statement of purpose. Ukiambiwa kwamba andika CV yako, kabla hujaweza kuandika CV yako wewe, achana mambo ya Tanzania, unataka kuapply Marekani, CV ya Marekani inaandikwaje? Sasa hiyo kwanza ni kwa ujumla. Ngoja sasa nije sasa kwenye specifics katika hizi scholarship. Kuna maswali matano ambayo unatakiwa ujiulize unapotafuta scholarship. Swali la kwanza, unataka kusoma level gani ya elimu? Bachelor, masters, doctorate au postdoctoral studies? Level gani? Kitu cha kwanza. Unataka kusoma wapi? Where do you want to go to study? Hiyo hapo, hiyo level yako ya study. Kwa nini ni swali muhimu kujua wapi? Eneo utalokwenda kusoma lina determine resources zako ziwe namna gani. Kwa mfano, mtu anayetaka kwenda kusoma Ulaya, tunafahamu lazima ujue procedures za kusoma Ulaya ni zipi. Kwa mfano, Ulaya wenyewe wana mtihani wa Kiingereza tu, English Proficiency Test. Either utafanya International English Language Testing System, IELTS, British Council, au utafanya Test of English as a Foreign Language 12, mtihani wa Kimarekani. Ila Ulaya hakuna extra exam zaidi ya huo mtihani. Kwa unajua resources zangu ni mtihani mmoja. Ila ukisema nataka ni apply Marekani, kuna extra exam. Kama ni bachelor degree unafanya mtihani unaitwa SAT au ACT exam in addition na English proficiency. Kama unafanya masters, kutegemea na program gani, utafanya GRE, GMAT, LSAT, MCAT. Kwa GRE ni non management programs, GMAT Graduate Management Admission Test kwa management, LSAT kwa law, MCAT kwa medical. Kwa lazima ujue unafanya mtihani gani. Aya, katika level na region unasema mimi nataka kusoma PhD, alafu nasoma PhD Ulaya. Application ya Ulaya PhD ni tofauti. PhD ya Ulaya inabidi uombe supervisor kwanza. Kwa sababu Ulaya wanasoma PhD by thesis. Kwa inabidi uandike proposal page 5 mpaka 10, uandike CV yako na mambo yako mengineyo, umtafute supervisor. Uapply chuo, una apply supervisor kwanza. Marekani na Canada wanafanya coursework, unafanya coursework darasani, unaingia vile mwanafunzi wa bachelor au masters, alafu baadaye ndio unapewa kwenda kuandika dissertation yako. Kwa uombaji wake ni tofauti. Ndio maana nasema hapa, where do you want to apply? Region. Region na level vita determine. Aya, katika region Ulaya hakuna application fee, Australia hakuna application fee.
New Zealand kuna application fee, Marekani na Canada kuna application fee. Chuo kinakwambia bado dola 70. Kwa kama unataka kuapply lazima ujue nataka kuapply wapi and why. Kama una resources chache usikurupuke ndani ya apply Marekani, kwa sababu inabidi ujiandae at least dola 100 kwa kila application moja. Kwa hicho ni kitu kingine ambacho inabidi uzingatie. Aya, umetoka hapo, tunakuja kitu kingine. Which programs do you want to study? Swali lingine, nataka kusoma computer science, nataka kusoma kozi gani, nataka kusoma kozi gani? Hapo napenda kuambia watu kitu kimoja. Kuna watu wanakuja EBM, nataka kuapply mimi, nataka ni apply kozi mfano kwamba molecular biology, au nataka kusoma kozi international affairs au conflict resolution peke yake. That's very good goal. Lakini unaambiwa kwamba yatima hadeki, huwezi kuchagua kwa sababu wewe unaomba wenyewe hela. Kwa hiyo usiwe too much specific na degree program fulani kwamba bila hiyo sisomi. Kasijilipie kama unataka. Kama unataka specific, jilipie. Ila you need to be open minded to have a broader perspective kwamba uwe una kozi nyingi zaidi ya kozi moja. Kwa mfano, umesoma bachelor political science, unataka kuomba masters, kuwa open kwamba naweza nikafanya masters ya political science, public administration, international relations, nikafanya masters ya community development, international affairs, leadership studies. Kwa una kozi nyingi zinazoendana. Omba kozi nyingi. Ukishaomba kozi nyingi, ukipata ndio utafanya maamuzi. Kuna msemo mmoja unasema hivi kwamba decision is what you make when you have options and you make a cost benefit analysis of each option to make the decision. Au kwa msemo wa Kiswahili ule wa wahenga anakuambia kwamba kunguru aliye mkononi ni bora kuliko njiwa aliye porini. Sasa usianze kusema bwana mimi kwanza bwana Marekani siendi kusoma bwana, au mimi hii kozi fulani sisomi, wakati huna hata hiyo kozi hujaomba. Pata kwanza, alafu sema si ile pale. Mimi na principle moja, hata kama kitu sijafanya final decision, I go to apply. Nikishapata ndio naamua kwanza bwana niende au nisiende katika ile program. Hilo sio bwana mimi hii kazi kuna mtu mimi kwenda Ulaya wanaenda kusafisha wazee. Hivi unajua maisha ya Ulaya, unajua maisha ya Marekani, hujajua, unaweza kufanya decision. Mtu akamwambia bwana mimi siwezi kukaa Ulaya siwezi. Mimi nitamisi maharage, nitamisi kitu gani? Mimi hapa Marekani nakula dagaa za Kigoma. Hapa niko Marekani nanunua tu maduka dagaa za Kigoma. Wakati mtu Dar es Salaam kusipata dagaa za Kigoma anapata shida. Kwa hiyo mtu usifanye maamuzi kwa kitu ambacho ukijui. Apply. Ukishapata program nyingi, ndio maana inabidi uapply program 10, 15. Ronaldo au Messi apige shuti moja golini kufunga goli. Ile mfungaji bora kufunga magoli 40, 45 Ronaldo huwa kwa mwaka kaangalia how many shots on target, ni mashuti zaidi ya 400. Kwa hiyo huwezi kuapply chuo kimoja au vyuo viwili afu upate. Who are you? Wakati wewe umemaliza degree yako unamsubiria Samia akupe ajira, unaweza kulaumu CCM hawatupi ajira bwana. Kwa nini alikwambia kazi ya degree ni kukupa ajira? Degree kazi kukupa ajira. Wakati unasubiria wewe miaka 2 una beti utafutie ajira, kuna mtu ko India au ko China amemaliza degree ya computer science, ameshatengeneza website kadhaa, ametengeneza apps kadhaa. Kwa yule mtu akiomba, ana kwenye CV yake ana vitu vya msingi vya kuonesha ameshavifanya. Kwa yule mtu atapewa scholarship kuliko ni wewe ambao umekaa nyumbani unasubiria. Alafu kitu kingine, swali la mwisho la tano, when do you want to go to study? Lini unataka kuanza? Kwa uzoefu wangu mimi niliokuwepo nao hapa Marekani, nimejifunza kitu kimoja. Sababu mojawapo kwa nini watu wengi hatufanikiwi, hasa sisi wa Afrika au watu weusi, tuna ule msemo wa kesho ya manyani. Hatuna deadline kwamba hii bwana, hii hapa mimi nitaenda kusoma tu Ulaya bwana. Lini? Tuambie, unataka kwenda kusoma lini? Kwa sababu usipojua ni lini, utakuwa unazembea, itapita miaka 10 hujaenda kusoma. Ila unapoweka goal yoyote ile pale, Lazima uweke mechanism za kuziachieve, lazima uweke mechanism za kuevaluate, lazima uweke mechanism kujua timeline yake iko namna gani. Kwa mfano, unasema mimi nataka nikasome Ulaya, nataka nikasome mwakani, mwaka 2023. Maana yake lazima ujue sasa unaomba lini vyuo. Vyuo unaomba sasa hivi, kuanzia sasa hivi mpaka Disemba mwaka huu 2022, ili ukasome August 2023. International students under scholarships wanaenda kuanza shule mwezi August. Kwa hiyo ukiapply sasa hivi unajiapply kwa niaba ya August 2023. Ukaapply vyuo viwili, ukakosa vyote viwili, maana yake inabidi uapply 2023 tena kwenda August 2024. Umepoteza miaka hii miwili. Kwa unapopoteza ile season moja ulioapply ukakosa, maana yake umepoteza miaka hii miwili. Kwa inabidi usubirie mwaka mwingine uapply kwa mwaka mwingine wa mbeleni. Kwa ndio maana kwamba unapokwenda kuapply, never leave a room of failure. Fanya kila kitu competent na apply vyuo vingi as soon as possible. Huwa principle yangu, ukiapply vyuo chini ya 10, hata kama una first class, possibility ya kukosa bado ipo. Apply vyuo vingi ili kwamba ukikosa basi imetokea, ila unakuwa na opportunity ya kupata chuo at least kimoja, lakini mara kwa mara zaidi ya chuo kimoja. Sasa ukishapata vyuo kama vitatu, kimoja ba Canada, kingine Marekani, kingine Sweden, bwana, hapa kozi gani ni nzuri, nchi gani ni nzuri, nchi gani wananipa hela nzuri, unaangalia zile factors zako unazozitaka, then you make a decision where to go after having 3 4 alternatives. Sio mimi nataka niende Russia wakati hata kuomba hujaomba. Kwa hayo maswali matano ya kujiuliza. Sasa unaenda sasa kufanya ile application yenyewe. Sasa vitu vifuatavyo ni vya msingi kuwa navyo, lazima uvifuate ili kuweza kupata scholarship. Kitu cha kwanza, matokeo yako yawe mazuri. Kuna baadhi ya scholarship wanakwambia exact tunataka GPA fulani. Kuna scholarship zingine hawakwambii, wanakwambia tunahitaji competitive GPA. Mara kwa mara kwa Tanzania GPA 3.5 ni upper second class, 3.5 and above. Lakini kuna watu ambao wana lower second, basi lower second yako iwe ni karibu na 3.5. Usiwe na GPA 2.8 alafu ndo kutafuta scholarship, ni ngumu kupata, to be honest. Lakini ukiwa na 3.2, 3.3 unaweza ukapambana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba una control kwa kitu kikubwa, hakikisha unapata GPA kwanza nzuri. Kitu cha pili, wanahitaji uandike CV. Marekani tunasema ni resume. Kuna tofauti wa CV na resume, lakini no matter ile pale, Watanzania na Waafrika wote wana makosa makubwa sana kuandika CV. Makosa ya haraka haraka ni haya hapa, sasa kuzungumza kiundani, lakini makosa ni haya hapa. Mtu ana peji 3 katika CV yake, lakini peji 2 ni utumbo mtupu. Wanadhani kwamba ukijielezea wewe ni ndugu wa nani au nini ndio utapata ajira. Tumezoea kwamba technical ile kwamba unayemjua ndio anayekupa ile pale. Kwa unaanza dini, kabila, marital status, sijui age, vitu ambavyo havina maana. Mara unaweka picha yako kwenye application. Kuna vitu vingi sana utafanya unyimwe. Unaweka picha yako, sura yenyewe kama ya kwangu. Mtu anakunyima kwa sababu una sura ya kijambazi. Sisi wa wanadamu ni wabaguzi, kubali ukatae. Ila tunapenda kuwanyoshea mkono wazungu wabaguzi. Trust me, kila mwanadamu duniani ni mbaguzi. Mimi ni Muha. Ameapply Muha, ameapply na Mchaga. Kazi nitampa nani? Possibility kwamba Muha mwenzangu utakuwepo. Kwa hiyo mimi nikishaona jina lako pale, afu umeandika place of birth Kigoma, shule umesoma Kigoma, huyu mwenzangu. Au admission officer ni Mwafrika. Kuna Mwafrika, kuna Muhindi. Atamchagua Mwafrika mwenzake. Hao Afrika ni wavivu tu hawa. Kwa sababu umeweka tu, umeweza kujitambulisha, mimi nimekulia Kigoma, sijui kwa makosa mengi achana nayo. Kwenye application pale front page ni mistari hii miwili. Ernest Boniface Makulilo, email kama ni ebm@ebmscholars.com, alafu unaweka namba yako ya simu. Full stop. Hatutaki kujua umezaliwa wapi, hatutaki kujua jinsi yako ni nani, hatutaki kujua birthday yako ni lini, hatutaki kujua hayo mambo. Hatutaki kujua kabila lako ni nani, hatutaki kujua dini yako ni nini, hatuhitaji hayo.
Wewe unaomba kazi TBL afu unajiandika ni born again Christian. Ukinyimwa kazi TBL unamlaumu nani? Wewe unaomba kazi kwenye kiwanda cha kuchinja nguruwe afu wewe ni Muislamu. Ukinyima unasema bwana wanatunyima. Wewe una miaka 23 alafu unaomba kazi ya umanager. Mtu hapa umeandika pale 23, 23 uwe manager. Ah, huyu mtoto mdogo bwana akajifunza mambo mengine. Ila usipoandika umri ukisha kwenye interview kutokana na qualifications zako, hao mambo yatafuata mengine. Ila ile pale ni CV au resume, ni ile ni kitu cha kwanza mtu ndio kuitwa kuingiza kwenye kufunguliwa mlango. Kwa hiyo watu wengi mnajifungia milango kwa sababu unaweka information ambazo hazihusiki. Aya, tunakuja kwenye elimu. Usiweke elimu chini ya bachelor degree, yani tunasema usiandike elimu ya sekondari kama una degree. Wewe tayari una bachelor degree. Kwa nini unaandika elimu ya high school, O level, sijui shule ya msingi ya nini? Unakuta mtu ana masters au na PhD anaanza kuandika shule ya msingi Nsanga Ngongele, sijui nani sekondari Mirambo, sijui nini, ya nini hayo yote? Unless otherwise umeishia labda diploma ndio unaweka elimu yako ya high school. Ila kama una elimu ya degree usiweke elimu chini ya degree yako. Chini ya degree yako inabidi iwe ni professional education au professional certification. Kwa mfano umeadd certificate of law, certificate in conflict resolution and mediation, certificate in technical fulani. Hivyo ndio vitu vya kuweka. So unaweka elimu ya shule ya msingi hawayahitaji. Unaomba masters, unaomba PhD, elimu ya shule ya msingi haikusaidii chochote kile pale. Elimu ya high school haikusaidii chochote kile pale. Hata kama ulikuwa Tanzania 1, it means nothing at all. Haya, kitu kingine kwenye work experience. Kwenye work experience haraka haraka kuna vitu ambavyo inabidi uepukane navyo. Haya mambo lazima uweke mambo ambayo ni mazuri, ambayo ya msingi katika mazingira ya namna ile pale. Kwa hayo inabidi uangalie ni vitu gani ambavyo vinavyoendana. Achana na mambo mengine ya kuandika sijui kwamba haya mambo ya nini? Haya mambo sijui bwana sijui wanahitaji sijui kwamba hobbies sijui madude gani, hobbies za nini? Watching TV, kuwatch TV ni uvivu. Sijui swimming, wewe sio Michael Phelps kwamba sio Olympic swimmer. Unless otherwise job au scholarship ni ya kuogelea, sawa. Achana mambo mengineyo. Haya mambo sijui I certify this is a true copy, achana huo ujinga ujinga wote. Andika short and clear. Alafu kuna kitu kingine kinachoitwa statement of purpose. Kwa nini wakupe scholarship ni essay ambayo inabidi uandike. Kuna vitu vingine kama vile recommendation letters, lazima uwe na watu ambao wanakurecommend, wawepo hao watu, alafu ndio uweze kukamilisha application. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa katika scholarship. Sasa scholarship inabidi unaweza kutafuta kwenye baadhi ya website mbalimbali. Mimi mwenyewe nina website au nina YouTube channel ambazo huwa na post scholarships ambazo ni available. Kwa usikimbilie kwanza, bwana nitumie link ni apply. Link haikusaidii kitu. Anza kuandaa statement of purpose, anza kuandaa CV yako, anza kuandaa watu wa kurecommend. Kama unataka kufanya mitihani, anza kuandaa kufanya mitihani ya Kiingereza in advance, ili utakapopata hiyo linki uko tayari kwenda kuapply na kuweza kupata katika mazingira hayo hapo.